Madhumuni ya kuelezana yale ambayo yanayofungamana na mwaka mpya wa Kiislamu. Na kwa kuwa jambo hili sasa, tarehe hii ya Kiislamu wengi imekuwa hatuijui na imekuwa inapotea, na ukizingatia sasa hivi kwa mujibu wa tarehe tuko mwezi wa 12, yani hii Dhulhijja ni mwezi wa 12, na mwezi wa Muharram, mwezi unaokuja, ndo mwezi wa kwanza kwa mujibu wa tarehe na kalenda ya Kiislamu. Na miezi hii toka pale ambapo Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi, ameweka miezi 12 katika ulimwengu wake huu. Mwezi wa kwanza ni huu ambao unaoanza mwezi unaokuja, tunaita mwezi wa Muharram. Huo ndio mwezi wa kwanza. Wa pili tunaita Safar, ndio mwezi wa pili. Lakini wa tatu tunaita Rabiul Awwal, ndio huo mfungo sita tunaita. Halafu tunakuja Rabiul Thani, halafu tunakuja Jamada al-Awwal aula, halafu Jumada Thani, sawa. Halafu tunakuja Rajab, halafu Shaaban, halafu inakuja Ramadhan, halafu inakuja Shawwal, halafu inakuja Dhulqaada, ndio mwezi wa 11, na huu Dhulhijja mwezi wa 12. Wengi sasa hatufahamu, tunaona ile tu Januari, Februari, Machi mpaka Disemba mwezi wa 12, lakini tarehe yetu sisi Waislamu wengi imetupotea. Sasa tumeona kwamba ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kuna haja kubwa sasa ya jambo hili kuliweka vizuri ili Waislamu tarehe zao zinapoingia waweze kuzijua. Sasa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar imeandaa sherehe za maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, yani 1444. Maadhimisho haya na sherehe hizi zitajumuisha matukio mbalimbali yanayohusu jamii ya Kiislamu hapa Zanzibar. Kwa pamoja tumeona ni vyema sherehe hizi zikapewa umuhimu mkubwa, kwani ni moja ya tukio kubwa linalokumbusha muongozo na mfumo wa maisha ya mwanadamu na ni kigezo chema kwa Waislamu wa Zanzibar. Sisi tunafahamu kwamba Uislamu ni dini ambayo iliyokuja kuleta ustaarabu, ni dini ambayo iliyokuja kumpa heshima mwanadamu, ni dini ambayo iliyokuja kuleta utamaduni uliokuwa mzuri. Kwa hivyo kila kitu chema tunaamini kwamba Uislamu ndio umekuja kuleta. Sasa ni vyema kama hivyo ndivyo ilivyo, hata tarehe yake inapobadilika ni vizuri Waislamu wakajua malengo ya maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, malengo yake ni nini? Kujua historia na umuhimu wa mwaka mpya wa Kiislamu na Uislamu kwa ujumla, kwamba watu wajue sasa umuhimu wa mwaka mpya wa Kiislamu na huo Uislamu wake kwa ujumla. Lakini kuikumbusha jamii ya Kiislamu kuendelea kutimiza wajibu wake kupitia sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu na kila mwaka, ili kuiga tabia njema na mafunzo yaliyokuwa mema. Tatu, kushirikiana kwa pamoja Waislamu wote wa Zanzibar kwa kufanya matukio mema ya kijamii au kufanya matukio mema katika jamii. Lakini nne, kuendelea kujenga jamii yenye misingi bora ya imani, nidhamu, uaminifu na uadilifu. Tano, kuendelea kuitetea na kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutekeleza malengo yake ya kuwatumikia wananchi katika hali ya kuhusisha miongozo ya dini. Na nyinyi mnajua kwamba kila jambo viongozi wa dini, kila jambo viongozi wa dini wanahitajika.
Sasa katika jambo hili tumeona pia kuna haja ya kuiunga mkono serikali kwa sababu ile miongozo ya dini, dini yoyote inahimiza amani, dini inahimiza mashirikiano, dini inahimiza umoja, dini inahimiza uadilifu. Kwa hivyo uadilifu tunao ndani ya Uislamu. Uislamu umekuja kutuletea uadilifu, kutuletea amani, kutuletea umoja, kutuletea mshikamano na mashirikiano na kadhalika na kadhalika. Matukio ya maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Katika sherehe zetu hizi, ndugu waandishi wa habari, tutakuwa na matukio ambayo yatakuwa katika siku 4 mfululizo kuanzia tarehe 28 mwezi huu wa 7 mwaka 2022. Na tumeona kwamba tuwe na wiki ya maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu ili kwamba ile jamii kuanza kuikumbusha na kuanza kuizindua kwamba tunaelekea katika mwaka mpya wa Kiislamu. Miongoni mwa matukio hayo ambayo tarehe 28 tunategemea kuwa na uchangiaji wa damu salama tarehe 28 mwezi wa 7 kuanzia saa 12 asubuhi pale katika mnara wa Kisonge. Tutafunga matenti pale na wananchi wote na taasisi zote tunakwenda kuchangia damu pale, kwa sababu tunachangia damu ya kuokoa maisha ya watu wengine, na hiyo ndio Uislamu unataka uokoe maisha ya mtu mwingine, na dini imekuja kwa ajili ya kuchunga hali za watu wengine. Hiyo ni la kwanza. Lakini jingine, tutakuwa na uzinduzi wa baraza la Maulidi tarehe 29 mwezi wa 7, uzinduzi wa baraza la Maulidi, ambao jambo hili tunaweza tunashirikiana na wenzetu wengine wa taasisi na jumuiya mbalimbali, kama tunao hao wenzetu wa Zardefo ambao tunashirikiana nao katika shughuli hizi, na huo ndio msingi kwamba ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ina nafasi ya kushirikiana na jumuiya mataasisi yoyote ya kidini ndani na nje ya nchi ili kwa ajili ya kuleta mustakabali mzuri kwa wananchi hapa Zanzibar. Kwa hiyo tarehe 29 tutakuwa na uzinduzi wa baraza la Maulidi katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili, na katika shughuli hii tunategemea mgeni rasmi atakuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Mwalimu Haruna Suleiman. Hii ya kwanza ya uchangiaji wa damu salama, mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini na Magharibi. Lakini katika matukio mengine, sherehe za maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu jioni sasa tarehe hii hii 29 asubuhi, ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa asubuhi, tuna uzinduzi wa baraza la Maulidi. Jioni siku hii hii ya Ijumaa tutakuwa tuna zafa, kwa maana ya matembezi. Matembezi haya yataanzia msikiti wa Mwembe Shauri. Tutakuwa na ngamia wetu pale na farasi na wananchi mbalimbali, tunawakaribisha na tunawaalika waweze kuhudhuria. Tunakuwa na matembezi yale, tunatoka zetu pale Mwembe Shauri, tunakuja zetu hivi Raha Leo, tunakwenda tunapita darajani huko mpaka matembezi yale yanaishia kule Forodhani, ili wananchi mbalimbali huko njiani waweze kuona, na wanapouliza ni jambo gani hawa watu wanatembea, waambiwe ni kuelekea maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Ni kuelekea katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Na mapokezi haya kule Forodhani yataweza kupokelewa na Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar pamoja na viongozi wengine. Alkadhalika tarehe 30 mwezi wa 7 tutakuwa na ziara za kutembelea wagonjwa. Kwa sababu kutembelea wagonjwa moja ni katika mambo ambayo tumefundishwa katika Uislamu, wa hospitali ya Mnazi Mmoja na maeneo mengine mbalimbali tutakwenda kuwatembelea wagonjwa. Tarehe 31 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, sasa tutakuwa na kongamano hilo kubwa la maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Ndio kilele cha shughuli yetu siku hii tarehe 31, ambayo shughuli hii itafanyika katika msikiti wa Jamiu Zinjibari hapa Mazizini kuanzia saa 1:30 asubuhi, na mgeni rasmi wa shughuli hii anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na sasa katika sura hiyo tutoe basi wito kwa wananchi wote Tutoe wito kwa wananchi wote, hizi shughuli ni za kwetu sisi sote, maana hazina mwenyewe kwamba mwenyewe ni ofisi ya Mufti au Zardefo au ni ile kamati ya Zafa. Kama kuna madrasa yoyote ambayo inataka kushiriki katika matembezi yale ya Zafa, basi mlango uko wazi, wanaweza wakatuambia, tukawaelekeza, wakaweza wakashiriki. Lakini jukumu la Zafa vile vile la wananchi wote, Mwembe Shauri ndio tunaondokea pale baada ya alasiri pale. Lakini katika mkusanyiko wetu huu msikitini hapa Jamiu Zinjibari, katika kongamano hili nalo ni muhimu sana. Tutaweza kufunga nini kule mpaka maeneo ya nje ili kuwapa nafasi watu wote. Kwa hiyo katika taasisi, jumuiya mbalimbali, taasisi mbalimbali, waumini wote, maimamu wa misikiti, walimu wa madrasa, wanadarsa na watu wengine wote, tunatoa wito kujitahidi kuweza kuhudhuria katika shughuli hii. Kwa mwaka huu tumeona tuweze kuyafanya haya angalau kwamba sasa ile taarifa ya uwepo wa mwaka mpya wa Kiislamu iweze kukaa vizuri katika kwa wananchi wa Zanzibar. Sasa katika kongamano hili la mwaka mpya wa Kiislamu tarehe 31, wahadhiri mbalimbali watapata nafasi ya kuwasilisha mada, ya kutoa mada mbalimbali zinazohusiana na mwaka mpya wa Kiislamu. Mfano kama tunaweza kuzungumza sasa hivi nchi yetu inakwenda katika jambo la uchumi, pengine hijra na uchumi, mambo haya mawili yanaakisi vipi? Lakini pengine historia ya hijra yenyewe ilipatikana vipi? Hapa mpaka sababu zilizopelekea mtume kuhama Maka kuhamia Madina, na tukio zima la kuhama kwa mtume Maka kuhamia Madina lilikuwa vipi? Lakini pengine sasa vile vile nchi yetu inakwenda katika sensa, lakini pengine hijra na sensa katika Uislamu likoje? Kwa sababu sensa si jambo tu la kwamba sensa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hivyo kongamano letu hili litaweza kutupa faida kubwa wananchi wa Zanzibar na wa nje ya Zanzibar. Kwa hivyo tunakuombeni waandishi wa habari mlikuwepo hapa, taarifa hii muichukue na muiweze kuisambaza na kuituma maeneo mbalimbali ili tuweze kushirikiana na wananchi wote na hatimaye tuweze kufanikisha jambo letu hili. Baada ya kusema hayo, asante.